Jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Karibu tuende kwa pamoja. Naam, karibu tufungua pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 37 mstari wa 2 na 3. Tusome tu mistari miwili katika kitabu cha Mwanzo. Mie hapa ni VMM kwenye himizo asubuhi ya leo. Nimekwama katika kitabu cha Mwanzo, sijui kwa nini, lakini basi ndio hapo Mungu amekusudia tupate kujifunza ama tupate kula chakula chetu cha kiroho hii leo. Naam, katika kitabu cha Mwanzo Biblia inasema hivi, mstari wa pili, sura 37, kwamba hizi ndizo habari za ukoo wa Yakobo. Naongea kuhusu ukoo. Ukisikia hizi ndizo habari za ukoo wa Mandala, of course labda tuongee kuhusu Mandala mzee, unapata kwamba tutaongea kuhusu vitu vingi. Naam, kwa hivyo niruhusu niseme ama Mandala Victor ukoo wake, tunaanza kuongea kuhusu watoto wake na kadhalika. Kwa hivyo basi, lakini ninapoangalia pale, wacha turudie tusome pale mstari wa pili. Hizi ndizo habari za ukoo wa Yakobo. Yosefu akiwa kijana wa umri wa miaka 17 alikuwa akichunga kondoo na mbuzi pamoja na ndugu zake wana wa Bilha na Zilpa wake za baba yake. Yosefu akawa anamjulisha baba yake juu ya tabia mbaya ya ndugu zake. Mstari wa 3. Israeli alimpenda Yosefu kuliko watoto wake wote kwa sababu alikuwa amezaliwa wakati wa uzee wake. Alimshonea Yosefu kanzu ndefu. Naam, napoangalia pale naona ni kama mwandishi wa kitabu hiki kuna pahali kidogo anakaa amechemsha, labda kwa akili za kiwanadamu naona kuna pahali ni kama amechemsha. Kwa nini? Kwa sababu mbona aanze katika mstari huu wa pili, ameanza kwa kusema hivi, hizi ndizo habari za ukoo wa Yakobo. Mbona anaongea kuhusu ukoo wa Yakobo? Na ukisoma pale mbele ni kwamba baba yake alimpenda kuliko ndugu zake, kumaanisha kwamba hakuzaliwa Yusufu peke yake, alipenda Yakobo, aliwazaa watu wengi. Lakini wanapoongea kuhusu ukoo, tunasikia Yusufu, wanatupatia CV yake mpaka umri wake, wanatupatia, tunaelezewa mambo kumhusu Yusufu vile alipendwa mpaka akashonewa kanzu kwa sababu alizaliwa katika uzee wa baba yake, lakini wale wakubwa wake waongee juu yake. In an African setup unapata kwamba mtoto yule ambaye amezaliwa kule nyuma hana heshima sana kama wale wa kwanza. In fact, yule ambaye anapewa heshima zaidi ni mzaliwa wa kwanza. Ukiangalia vizuri, mama anapobadilisha jina, baba anapobadilisha jina, of course wanapobadilishiwa, juu watu ndio badilisha sana sana, unapata kwamba anabadilishiwa jina na mtoto wa kwanza, ataitwa baba so and so, baba BHB, kwa sababu BHB ndio mtoto wake wa kwanza. Najua tu mfano baba BHB, maana BHB ndio first born, lakini hataitwa, nitumie jina lingine, baba Truth FM, kwa sababu Truth FM ni mtoto wake mdogo, anatumia sana sana jina la mtoto mkubwa. Kwa hivyo unapata kwamba watu wale wa juu walikuwa na heshima fulani. Of course utapata kulingana na labda hali ilivyo katika maeneo tofauti tofauti, katika urithi, kurithi pale kwa boma ni mtoto yule ambaye ni mdogo, lakini unapata kwamba ni ile tu kumwambia huyu ni mdogo, acha apewe vitu vya nyumbani hapa, akakae na mama yake na kadhalika. Siko, lakini vitu nyingi kufanya unasikia kama ni uamuzi kwa familia, wanasema mtoto wake mkubwa amesemaje, firstborn wake amesemaje. Kisa na maana ni kwa sababu kuna hadhi fulani anapewa. Kwa hivyo unapoangalia hapa, wakati Biblia inaongea kuhusu uzao wa Yakobo, inaanza na mtoto ambaye ni yule mdogo, alafu inakwama pale, yaani haitoki. Hawa wengine wanapitiwa, tunasema na ndugu zake. Hivyo ndio usikie, ukienda kwa kina, nitumie tu mfano, kwa kina Mandala utapata kuna Victor na ndugu zake, kuna Victor na dada zake. Yaani, hao wengine hawataji majina, ni kama majina haiko necessary. Yule kwa watoto wake ni yule mmoja aliye na uzito. Na nikawa natambua mambo mengi pale, na asubuhi ya leo nikawa na ombi tu kwamba Mungu akakufanya kuwa maana licha yote ambayo unapitia. Sijui umezaliwa kule nyuma, sijui labda mamaka alitaka kuavya mimba kwa sababu you are unwanted pregnancy, hukutakikana, labda walikuwa wamefika kikomo, mama akajua nimepata last born, akakaa miaka zingine 7 akapata ka surprise, pap, ni mjamzito, akashindwa hii imetokea wapi, akataka kuavya mimba wapi. I know a mother, mwanadada fulani Ambaye basi namjua, alifika mahali akawa amemalizana mambo ya kupata watoto, na alikuwa ni afisa wa polisi akifanya kwenye kitengo kimoja hapa jijini Nairobi, sitaki kujuza ni wapi. Kwa hivyo yeye akajua mimi nimepata watoto, nimemalizana na hiyo story. Alikuwa na mwili amejenga kiasi. Kwa hivyo wakati mmoja akafika mahali anaendelea na maisha yake na bwanake na watoto wake. Alikuwa amepata watoto I think wawili ama watatu. Kwa think walikuwa watatu, na akajua amefika mwisho. Yeah, walikuwa watatu. Kwa hivyo basi akajua mimi nishafika mwisho na maisha inaendelea. Ghafla bin vu, baada ya miaka kadhaa, several years, hata last born wake ashamali, yule mdogo wake ndio ameenda shule, maisha imeendelea, amesahau hiyo story. Wakati mmoja akasikia akiwa mgonjwa. Alipokuwa mgonjwa akameza dawa, lakini alipomeza dawa akasikia hapana, ni kama hiyo ugonjwa haishi. Akatoka akaenda hosi. Kaenda hosi kuuliza, daktari akaangalia hizo signs akasema hapana. Akamwambia acha tukupime. Akamwambia hapana, ujauzito. Akamwambia hiyo hiyo tulimalizana nayo. Akamwambia basi acha nipime tu. Kumpima, mama akapatikana ako close to 5 months pregnant, mjamzito, miezi inaelekea 5, hajui. Na angimagine amemeza dawa ambazo si sawa kumeza ukiwa mjamzito, lakini huu ujauzito haujakuwa threatened at all, imetulia, iko sawa, very safe, very okay. Mama akashindwa hao. Kwa hivyo kuna watu ambao wanapatikana kwa njia kama hiyo. Imenikumbusha tu kisa hicho. Of course later mama alijifungua mtoto, mtoto akawa very healthy, very, kalikuwa na kilo kama 3.8 kg. Kalikuwa kako sawa. Akazaliwa anyway. Wacha tuache kule. Lakini kile ambacho nasema ni pale ni kwamba huenda katika kuzaliwa kwako, huenda hata hukupangiwa. Huenda kabisa walikuwa wamefika mwisho akajua kwamba hapa sisi tushasema it's over. Ni hure, lakini ukazaliwa. Na ulipozaliwa, of course kuna mengi yamenenwa juu yako, you are unwanted, hukutakikana. Uliface rejection even in the first place. Lakini wacha nikwambie, Mungu anaweza akabadilisha. Na asubuhi ya leo naomba kwamba Mungu akakufanye kuwa wa maana kwa familia yenu, ukapatikana kuwa pila katika hiyo familia. Najua kijana mmoja ambaye alizaliwa kwa familia fulani, na baada ya kuzaliwa ikaonekana, of course alizaliwa na baba akakosana na mama yake, oh bla bla, mamake akafika mahali akaaga. Na alipoaga baba akafika mahali akaoa mke mwingine. Na alipooa mke mwingine ikabidi huyo mke ashughulikie huyo mtoto, lakini akawa anamtesa sana huyo mtoto. To cut the long story short ni kwamba mama akapata watoto wake, akipeleka watoto wake private school, huyu anampeleka public school. Sisemi kwamba public school ni mbaya, lakini classes akimfanyia, akienda shuleni wakichukuliwa na gari ya shule ama whatever means of transport, huyu mwingine anatembea kwa miguu. Yaani ikawa anamdiscriminate, anamtesa. La ajabu ni kwamba huyo kijana walipokuwa watu wazima, yeye ndiye alibecome pillar ya familia yao. Yeye ndiye alikuwa kusupport hiyo familia. Yeye ndiye alipata permanent job, na wenzake wako vibarua, wale ambao walikuwa wanapelekwa private. Kwenda private si vibaya, lakini ni kule kutesa huyu kijana na Yohana mama. Kwa hivyo ninaposema hivyo nasema vipi, mpendwa msikilizaji? Licha ya yote umepitia, Mungu abadilishe story yako. Mungu abadilishe habari yako. Mungu akageuze your negative report to be positive in Jesus name. Labda mmeenda pahali mmeapply kazi watu wengi, mmeenda interview watu wengi. May you come out the best. May you be unique. Mungu akufanye kuwa the best. Yaani wakiongea panel hili ikiongea juu ya watu ambao wamekuja interview, inaongea juu yako. Sema nakumbuka yule kijana mwenye aliingia saa tano, saa tano yule, huyo. Wote wanajipata wanasema hata mimi, hata yani wanakupenda tu hawajui. May that favor be upon you. Ukapendeke tu, ukapendeke tu hivyo tu. Kwa jina la Yesu Kristo. Mkifika mahali dada, jamaa, ndugu amefikiria kuchumbia mtu. Yaani ni wewe tu unakuja kwa mawazo, wewe tu. Hey, Mungu akusaidie. May that favor na awe ni yule Mungu amekusudia kwa jina la Yesu Kristo. Kibali kiwe nawe mpendwa msikilizaji. Labda mko kazini wengi wanapofikiria kuhusu kupeana promotion, ni jina lako tu lina ring kwa akili ya mdosi wako. Yaani anakaa anasema, by the way, nani he's so reliable or she's so reliable. Nafikiria nani ni sawa. Yaani unajipata anakufikiria mpaka akiwa kwake anakosa amani. Anakufikiria wewe. May that be your portion this morning. May that be our portion this morning. Yaani wakufikirie tu. Kama vile unaona Biblia inaongea kuhusu uzao wa Yakobo, lakini yule anaongelewa ni mmoja, si uzao wa Yakobo, ni mtoto mmoja. Kwani hakuwa na wengine? Alikuwa nao, lakini huyu mmoja tu. May that be our portion, kwamba kile Mungu amekusudia kikatulocate na kiwe out, kikapate kutendeka, kikapate kudhihirika katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Yule mwenye anafikiria kubariki, labda anataka kubariki na baiskeli, gari, Pikipiki, pesa, nafasi fulani, promotion, tuzo fulani. May you be the one in his or her mind. In Jesus name. Amen. Mungu akutende wema. Ni hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. May you be the one in Jesus name. Amen. Shalom. Na Mungu akutende wema pote pale ulipo. Nashukuru sana kwa pamoja nawe, na katika yote may you be the one. Si awe ni wewe. Kibali cha Bwana kikujae tu, kiwe juu yako tu. Promotion ambayo umengojea kwa muda mrefu, opportunity ambayo umengojea kwa muda mrefu, labda ni visa wahitaji, labda ni kitu fulani unahitaji tu safiri nchi ya ng'ambo. May that be your portion this morning in Jesus name. Pata kibali hicho, pata ushindi huo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutangulie, akushindanie kwa yote, mpendwa msikilizaji, na wewe ambaye unatizama pale, Mungu akutende wema. Make sure umesemezana nami pale. Wapo ungependa tuombe pamoja, ungependa unaweza tumia WhatsApp, unaweza tumia SMS, ama vile vile unipigie simu kupitia kwa nambari ya simu ambayo basi my personal number ni 0722 24 39 49. Nambari hiyo ni 0722 24 39 49. Kwa Waswahili 0722 24 39 49. Yani 0722 24 39 49. Kwa nirudie tena kwa Kiingereza 0722 24 39 49. Semezana nami pale, ama pia waweza amua kuwa baraka kwangu, itakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema, na katika yote nipate kukumbusha tu kwamba kibali cha Bwana kiwe juu yako. Kila ambacho umekuwa ukitamani, unaomba Mungu, when, until when, Mungu ni lini yatafanyika? May that day be today in Jesus name. Yakakutendeke, yakafanyike kwa jina la Yesu Kristo. Sijui ni lipi, lakini yakafanyike. Na kati ya wengi mmeajiriwa mamia, makumi au maelfu kwa hiyo kampuni, Mungu akachukua tu jina lako akaliweka kwa mawazo ya yule ambaye anafaa. Kwa nchi yetu ya Kenya, rais anapofika mahali anafikiria kuhusu kupeana tuzo, afikirie tu aseme so and so, kama ni opportunity hapa ipeane so and so, chochote kile ambacho ana, yani hiyo opportunity, may that opportunity be yours in Jesus name. You will never lose another opportunity in Jesus name. Zile umepoteza zimetosha, sasa ni wakati wako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click subscribe, alafu ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu tuzidi kusemezana pamoja. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, make sure umesubscribe, Alafu weka comment yako hapa chini, sema tu amen kama niyo nazungumzia, weka copy the link and share, na Mungu akutende wema. Nakupenda sana, na katika yote tuzidi kumtumainia Bwana. Katika hiyo kazi umeapply, labda ni kwa maswala ya uchumba, labda mmezaliwa wengi kwa familia na kadhalika, si Mungu akupoint tu wewe. Wanaposema uzao wa so and so ni wewe, wanaposema kwa kampuni fulani ni wewe, wanaposema promotion ni wewe, wanaposema president anasema kuna mtu afaa tumpe tuzo ni wewe. Unajua kwenye Biblia kuna king ambaye alifika mahali akakosa usingizi mpaka anashindwa, wacha tufungue faili. Akafungua faili na akasema, by the way, na huyu alipofanya hivi alitendewa nini? Yaani ni watu wangapi walikuwa wamefanya mambo katika hiyo faili? Maana kumbukumbu ilikuwa ni kitabu anafungua kubwa, kwa hivyo ilikuwa na majina ya watu wengi, lakini mbona tu ni huyo mmoja alikumbukwa? May that be your portion, may that be you. Whatever that belongs to you, it will not be taken away. Ni yako na ni yako. Kila ambacho ni chetu ni chetu na ni chetu. May that be our portion. Whatever that belongs to us, nobody is gonna take it away. In Jesus name, may it locate us, may it locate you. In Jesus name. Victor Mandala, kipenda VMM, subscribe, semezana nasi. God bless you. I love you all. See you then in Jesus name. Tupatane tena siku ya next time katika Himizo, na Mungu akutende wema zaidi. Nawapenda sana. Subscribe, Nasemezana nami.